Mnaniumiza kichwa. Niwaze kutafuta hela, niwaze tena kusuluhisha kesi zenu za familia. Nimesema hivi, I don't want to solve your questions.
Husda, kimya kinachoua mioyo yetu. Husda, umetenganisha damu moja, ukageuza upendo kuwa maumivu. Mwanadamu, kwa nini unasahau? Kesho sote tutarudi mavumbini. Machozi hayachagui nyumba, huanguka kwa maskini na tajiri.
Ndiyo mheshimiwa, mimi nafikiri nyumba yenyewe umeiona kama namna inavyojieleleza.
Ndio, nimeiona.
Sasa ninakutegemea sana kwa ushawishi wako mkubwa kwa mzee wako. Ni muhimu bwana hili swala.
Kwa njia hilo nikutoe shaka, nyumba nimeiona, pia mimi mwenyewe binafsi nimeipenda. Hizi picha namfikishia mzee, jambo litaenda sawa kabisa.
Bwana, ninakutegemea sana.
Ulikuwa wapi? Maana nimeangaza angaza kote sijakuona.
Unajua nilitoka kidogo, nilienda kwa mzee wake na ubwana kwa ajili ya mauzo ya hii nyumba. Sasa yule mzee tukawa tumezungumza naye vizuri na akasema kwamba ana uwezo wa kutupa milioni 700. Sasa mimi nikaona hili ni bonge la dili katika mipango yetu. Ikishatoka hiyo milioni 700, mimi na wewe sasa hapo tuna okay, hapo tuna nani tunafanya kama kamgawanyo hivi ka 300, wewe unapiga 300 na mimi napiga 300. Bwana, umeona? Alafu yule dogo ni mke wa mtu, yeye atachukua shilingi 100 hiyo.
Sawa.
Sasa swala la msingi la kufanya sister, mi naomba uende ukachukue ile hati pale.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Imeisha hilo. Umeona ndugu yangu?
Ndio.
Haya mambo mengine si unajua ya kifamilia lazima tuyaweke sawa ili mambo yaende.
Kabisa kabisa,
Si unajua kwa sababu dada zangu hawa na mazingira yao si bwana.
usijali, nikutoe shaka, jambo litaenda vizuri kabisa.
Mm, mm, mm.
Shikamoo dada.
Shikamoo. Kama ni mali, nenda mahospitalini ukawasalimie watu wote. Hivi wewe unachojishaua hasa ni nini? Unacholingia hasa ni nini? Kama ile mali ni ya baba yetu wote, nilichokifata hapa ni nyaraka. Kuna mteja akapatikana, tuuze ile nyumba, kila mtu afe na chake. Umenielewa eh? Kwa hiyo unachotakiwa kunipatia hizo hati, tukauze nyumba, mimi na kakangu tugawane, na wewe tukupe fungu lako. Hata kama sisi ni watoto wa nje ya ndoa, sisi pia tuna haki ya kupata hiyo mali. Umenielewa eh? Kwa hiyo ninachohitaji nyaraka, tukauze ile nyumba, tukupe fungu lako na sisi tubaki na chetu. Unachong'ang'ania nini wewe Kidawa?
Sikiliza dada, nikwambie, ile nyumba ni haiuzwi. Maagizo ya baba aliyoacha, Ile nyumba ni ya kuishi tu na sio ya kuuzwa. Hivyo basi nakwambia, katafute kazi ukajenge huko ili uwe na nyumba yako, ndio utoe masharti. Nakupa salamu mpelekee huyo kaka yako, mwambie pia hii nyumba ni haiuzwi. Na yeye si mwanaume, akatafute kazi akajenge, alafu aje kutoa mikakati yake. Nadhani umenielewa.
Sikiliza Kidawa nikwambie, unajidai mjanja eh? Unajidai bingwa eh? Angalia moto unaocheza nao. Umenielewa eh? Angalia moto unaocheza nao, la sivyo dunia utaiona chungu. Kidawa, si unajifanya mkaidi wewe? Hicho kiburi chako kitakuponza.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe,
Ah, mke wangu. Nimeamka sijakukuta. Ulikuwepo wapi? Alafu nimesikia mizozo. Natoka nje hapa sione mtu yoyote. Ah, wako wapi walikuwa wanazozana nao?
mume wangu, ni hao hao tu ndugu zangu wamekuja hapa, eti wamesema wamepata mteja, ile nyumba iuzwe.
Ncheke mie mtoto wa Kiluguru mchanganyiko na Mkuria. Hai, makubwa madogo yana wenyewe. Toba. Yaani kile kibaba na midevu yake na ule mama na unene ule, eti nagombea nyumba ulisi. Jamani, nyumba ulisi haigombewi.
Mimi ninachokifikiria ni biashara iende sawa tu.
Sawa sawa.
Eh,
Samahani kaka, naomba tuongee.
Ah, okay. Sawa. Mheshimiwa, dakika moja. Dakika moja.
Kaka, huwezi amini, nimeenda kwa Kidawa jinsi alivyonitimua. Kasema sisi ni watu wazima, tukatafute vya kwetu tuviuze, na hati kaninyima. Na tena kasema tukiendelea kumfuatilia hatatufunga.
Hivi huyu dogo anajikuta nani yeye? Yaani yeye ni nani haswa? Hivi unajua huyu dogo mbona anapenda kunipanda kichwani? Okay, sister, sikiliza. Hili jambo hapa sio mahala pake, sawa? Tutaangalia namna ya kulifix. Tutazungumza vizuri ndani. Acha nimtoe kwanza huyu mgeni. Ndugu yangu, kwanza naomba uniwie radhi kwa kutafuna muda wako, lakini nadhani sio mbaya, ni sehemu ya biashara. Lakini naomba nikutake jambo, na mambo kidogo hayajakaa sawa hapa. Kwa hiyo kama ningependa hivi ukaenda, alafu pale nitakapoweka mambo haya vizuri, basi nitakupigia simu. Si unajua tena mambo yao akina dada, wanawake, si unajua mambo yao, mambo yanakuwa sio mazuri.
Lakini kila kitu na mipango yetu yote imeenda sawa kama tulivyopanga.
Ah, we mimi nikuondoe mashaka, we ondoa shaka kabisa na kuwa na amani kaka, hili jambo linaisha, hili jambo ondoa mashaka, ni alo alo tu kaka,
Amani ipo ya kutosha.
Ondoa mashaka.
Basi sawa, kama umenihakikishia hilo, na mimi pia nina amani na kutegemea pia.
Mimi mwenyewe nakutegemea, mweke sawa mzee.
Basi sawa, hamna shida.
Karibu sana.
Tutaonana.
Karibu sana.
Shukrani.
Kwa hiyo kaka, tunafanyaje hapa?
Kwambie nini sister? Ujue mimi masuala ya hela, kitu kinaitwa pesa kikishaingia kwenye himaya yangu, akili yangu waga inavurugika kabisa kabisa. Sasa huyu dogo naona anataka anipande kichwani. Mimi mambo ya kipumbavu pumbavu waga sipendi. Sister, mimi si kaka yenu. Mimi naweza nikawauza nyie? Mimi naweza nikawafanya vitu vibaya nyie? Sasa shida iko wapi? Huyu dogo ananitaka nini mimi? Sikia, kuna jambo mtambuka kidogo nataka nilifanye. Nikirudi nitakuhadisia. Niachie mimi.
Nyumba urithi jamani, unatakiwa uwe na akili zako timamu ili nyumba urithi ikulee, sio nyumba urithi uitegemee na ufikiri unaitegemea yani kama ndo kazi. Wale ndugu zako, mke wangu, you have to be very makini within it. If you don't understand, you should tumia ubongo. Mke wangu, nyumba ya urithi sio kuitegemea. Na tangu na kuoa nikakwambia mke wangu, sitaki tukae ukweni, na ndio maana nimekuleta kwenye kibanda changu hichi. Cha msingi bullshit. Alafu nimekumbuka kitu kimoja, unajua wale wanakuchanganya, yaani wanakuchanganya bure, mke wangu. Kwanza wale watoto wa nje ya ndoa, mtoto akishakuwa nje ya ndoa hataki kushika hata kijiko cha marehemu, na sio kijiko tu, hata kofia ya marehemu hutaki kugusa, kwa sababu wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa wanakusumbua, wanakutoa mishipa ya shingo, wanakudumaza kukutoa sauti. Leave it alone my wife, understand it. Mimi naenda kazini, mimi nimeongea kukujenga, naenda kazini. Cha msingi nipikie maharage, nyama na kunde. Leo nataka yani tukilala yani taumbeta tu, mishuzi tu. Haya, I'm going.
Mimi nikutakie kazi njema.
Asante, mimi nina kazi na zulula. Basi mke wangu ndio naenda kuzurura hivyo. Kwa heri watoto.
Haya.
Haya.
Ustaz. Naam, karibu. Unajua yule dogo bado ananisumbua sana. Ananikosesha raha sana. Leo kaninyima dili moja nzuri sana, nzuri vibaya mno. Ndio. Nilikuwa natakiwa niingize kama milioni 700 hivi. Sasa kwenye hiki kipengele,
Ndio.
yeye ana umiliki wa kitu fulani nyumbani pale. Sasa basi nahitaji hiyo 700 milioni iwe chini ya himaya yangu.
Fanya unavyoweza, vyovyote vile, hiyo milioni 700 iwe chini ya himaya yangu. Baada ya kufanikisha hili dili,
Ndio.
kuna milioni 100 ya kwako Shekhe. Milioni 100 kesh utamiliki wewe.
Sawa, nimekuelewa tajiri yangu. Wewe ulikuwa unataka tumfanye kitu gani? Kwa sababu fedha uliyoiweka inatosha kufanya chochote kwa siku ya leo. Na usikiza bosi wangu.
Ustazi,
Ndio.
naomba.
Mimi nimekuelewa tajiri yangu, hakuna kitachoharibika. Naomba nipe masaa kadhaa, utafurahi.
Ostazi! Ostazi gwe! Ostazi! Ostazi gwe! Ostazi!
Hiyo si sauti ya shemeji yangu Ambwende?
Bila shaka atakuwa ni yeye.
Ostazi!
Amefuata nini hapa?
Hata mimi sijui. Labda naomba nikamtazame, niangalie shida nini. Na kuhakikishia hataingia humo ndani na hatojua bosi wangu kama wewe upo. Kuwa na amani. Nipo hapa.
Ah. Samahani ustazi wangu, si ungekuja tuzungumze hapa mara moja. Na shida na wewe babangu. Ustazi, kiongozi wangu katika imani, ndugu yangu, mtaalamu wangu, mimi nimekuja. Mimi nimekuja, huwezi amini. Jana baada ya kubanga ile nazi pale njia panda, ni mauzauza ndo ameendelea kutokea, huwezi amini. Narudi nyumbani, mke wangu ananiambia naye kakutana na mauzauza ambayo sio ya kawaida. Sasa basi, hatukuishia pale, asubuhi pia anakuja dada yake anataka hati ya nyumba. Yaani najiuliza shida ni nini? Sasa nimekuja babangu, au wapi mimi na mke wangu tulipokosea? Maana masharti ni yale yale ambayo tumewafuata. Mimi naomba unisaidie kwenye hili, niko chini ya miguu yako babangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Mambwende. Mambwende. Nilishakwambia kazi sijaianza leo wala jana, nina uzoefu nayo. Nimetibu Tanzania yote hii, Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kesi kama yako kulalamika kama dawa zangu hazijafanya kazi. Wewe utakuwa wa kwanza.
Mimi
Ndio.
sawa. Sasa mimi unanisaidiaje?
Unanisaidiaje kiongozi wangu? Naomba unisaidie kwenye hilo.
Ah, Mambwende, sina cha kukusaidia.
Mama yangu, Mtume Rasuli. He? Igwe. Aya, ya. Mbona kama sasa ishakuwa kesi, ishakuwa gundu. Tume roho yangu. Akufukuzane kwambie toka, hii ni dalili kwamba umetokwa.
Tajiri yangu, ulichokihisi ni chenyewe, ni yeye mwenyewe Mambwende. Ujio aliokuja nao kaja kulalamikia dawa hazijafanya kazi, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nilikuahidi kama nitampa dawa feki. Ndivyo hivyo nilivyofanya. Sasa basi, nimemwona yule hela yenyewe hana, tutasumbuana tu bla bla nyingi. Tajiri yangu ni wewe. Sasa hivi nataka nidili na jambo lako tu, liishe swala lako.
Nisikilize ustazi,
Nakusikiza bosi wangu.
ninachokitaka
Ndio,
yule dogo kwenye huu ulimwengu
ndio.
apotee, asionekane tena kwenye huu ulimwengu tena, ustazi.
Saba. Tajiri yangu, nakwenda kuimaliza kazi yako ulionituma. Tumeelewana?